Runinga ya Citizen imerejelea picha za watu walionaswa kwenye kamera wakivamia shamba la Northlands na kuharibu mali, kuiba mifugo na kuwauza. Ni kisa ambacho kinazidi kuibua maswali sio tu kuhusu wajibu wa polisi kuchunga mali ya umma, bali pia maadili ya taifa. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anatufichulia nyuso za washukiwa uhalifu huo, huku polisi wakisema wameanza uchunguzi ili kuwasaka wahusika na kuwachukulia hatua za kisheria.
Ni kisa cha uvamizi wa shamba la Northlands linalomilikiwa na familia ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambacho kimezua mjadala si tu humu nchini bali pia kimataifa. Picha zilizonakiliwa na runinga ya Citizen zikionyesha nyuso za baadhi ya wahusika waliosababisha uharibifu wa mali na kuiba mifugo 1400. Tazama jamaa huyu aliyevalia fulana ya samawati akiwa amembeba kondoo aliyeibwa. Anamuita mwenzake na kumkabidhi kisha anaondoka. Mwenzake anaonekana kumsubiri kwa dakika chache kabla ya kufanya uamuzi wa kumfuata. Kando yake, jamaa huyu anaonekana kulazimisha kondoo kutembea kabla ya kumkabidhi mwenzake. Hapa wahudumu wa bodaboda wanafika kusafirisha nyumbani wanaochukua kondoo hawa. Tazama jamaa huyu anavyorusha kondoo aliyesusia kutembea bila kujali haki za wanyama. Jamaa huyu naye anaonekana akitazama waliobeba mifugo kwenye barabara ya Eastern Bypass. Dakika chache baadaye tunamuona eneo wanakopitia washukiwa hawa wawizi na kisha tunamuona akimbeba kondoo na kuondoka. Huyu hapa ni mshukiwa mwingine anayenaswa kwenye kamera akimsaidia kondoo kuvuka ua kabla ya kuondoka naye, baadhi yao wakiwauzia madereva waliokuwa wakitumia barabara hiyo. Dereva wa gari hili nambari ya usajili KBK 028G ananaswa kwenye kamera akiuziwa kondoo wa wizi mchana peupe. Wengine tuliwaona wakisafirisha kwa pikipiki huku baadhi wakiwabeba hadi nyumbani. Cha kushangaza hata hivyo ni kuwa wizi huu uliendelea mchana kutwa bila maafisa wa usalama kuingilia kati. Ni hasara ya mamilioni ya pesa. Mkuu wa polisi Ruiru Alex Shikondi amesema kuwa wanawasaka washukiwa waliohusika katika uvamizi huo na ambao watashtakiwa kwa wizi wa mifugo na uharibifu wa mali, huku walionaswa wakinunua wakitarajiwa kushtakiwa na kosa la kumiliki mali ya wizi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.